Of course na nahitaji kwa sasa hivi, nahitaji sana na uhitaji huo, kwa sababu siwezi kufanya kila kitu peke yangu. Hata nikiamka asubuhi akiniambia njoo next level, utaona nini mlango wa pia hapo umefunguka, hata changanyikiwa. Of course RAYVANNY ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, kwa anaelewa hustle zetu, anaelewa jinsi, anaelewa nadhani. Sijai kuongea hicho kitu sana, nadhani ni watu ambao tunajuana, tunaelewana, yani anaelewa. Yeye kaanza, of course mimi na uhitaji wa sasa hivi kuwa katika lebo kubwa. Lebo katika lebo sasa hivi ukitaja na ile ni kubwa, ni moja wapo ambao wanasema ni lebo kubwa. Na wish kwako ni ile lebo sana. Na nahisi tunaweza tukafanya kazi sababu tuna chemistry, tunaweza tukaendana pia kibiashara. Yeah.
Hivi wewe na RAYVANNY mnatokea mkoa mmoja?
Of course. Tunatokea mkoa mmoja na pia ni watu ambao ni washikaji sana, tumepitia shida sana, yani tumepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo hivyo.
But by the way, asante sana kunipa airtime ya kuweza kupiga nayo exclusive interview. Naomba uambie wana HAS_BILLION wanaokutazama right now ni kitu gani ambacho inabidi waki expect kutoka kwako this year 2021?
Wasubiri tu, wasubiri nisainiwe na RAYVANNY, biashara hii.
Wana HAS_BILLION ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zinaendelea kwa social media platforms, ni kuhusiana na mtoto wa Amber, lakini pia ni ubalozi ambao leo for the first time nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye kwenye ubalozi wa Africana Baby Soap. Sasa kwa sababu niko na Amber, nahitaji share na sisi kidogo baadhi ya moment ambazo amezipitia mpaka anafikia hatua ya kuweza kupata huu ubalozi ambao ameweza kupata. By the way, Amber, mambo vipi?
Poa.
Naomba niupongeze kwanza kwa kuwa sehemu ya wanawake ambao umewakilisha mpaka kwenye ubalozi.
Asante sana.
Unaonekana umechoka sana, pole kwa mihangaiko na vitu vingine.
Always lazima tuhangaike, tupambane, kwani vitu vya kawaida. Yeah.
Amber, niambie kwanza, for the first time najua huenda ndio ubalozi wako wa kwanza tokea umepata mtoto. Changamoto ambazo ulizipitia mpaka unakuja kuchukua huu ubalozi ni zipi? Najua maybe umepata media, amini umepata makampuni kadhaa ambayo yalikuwa yanakuhitaji lakini kuweza kuwapa airtime.
Of course makampuni ni mengi, watu ni wengi, lakini unaangalia yale matakwa yako ambayo wewe unahitaji na wao mtaenda sawa. Unajua kukubaliana mpaka kufika mwafaka kwenye biashara ni kitu kigumu. Lakini nashukuru Mungu ni tumefikia hapa tulipo, that's why unaona tuko. Yes.
Na imechukua muda gani mpaka unakuja kupokea huu ubalozi?
Almost ni miezi 8. Miezi 8 nitangia na mimba, nitangia na mimba ndogo tu, yes.
Na unaweza kukumbusha labda maybe ni kampuni ngapi ambazo zilipata nafasi ya kukuface kama Amber, bwana tunahitaji ubalozi, then ukazitoa?
Sitaki kuwapa watu promo. Maana nikiongea sio kampuni fulani fulani, no. Elewa tu ni kampuni. Yes.
Na kwa kile ambacho umekiangalia mpaka unakuja kufanya kazi na wao, ni kigezo gani ambacho umekichukua kabisa kama kigezo cha wewe kuweza kufanya nao kazi?
Mwanangu kwanza akae sehemu salama. Ni kitu bora zaidi. Akae sehemu salama vipi? Akaunti yake inasemaje? Akaunti yake inasoma vipi? Yes.
Ulisema mpunga ambao umetoka hapa sio haba.
Sio haba, mashallah.
Na kuna maybe kuna makampuni kadhaa ambayo yanakutazama sasa hivi Amber, kwa jicho lingine umekuwa ni mama tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea kuona kama binti, lakini pia mrembo ambaye alikuwa bado hajafikia kwenye level hizi. Nini tofauti ambao Amber sasa hivi atakuwa nao na ule ambao alikuwa nao before kama mama na kama binti?
Mimi ni ule ule tofauti utaonekana. Yaani zoezi nitabadilika, nitakuwa mlokota, nitakuwa ni vile nitakuwepo, lakini nitaplay kama mama kwa mwanangu.
Okay, kwenye upande wa mziki, kwa sababu I know Amber anamfahamu, shughuli zake nazifahamu kwenye stage na sehemu zingine, lakini ilikuwa ni Amber yule ambaye mimi namfahamu. Huyu ni Amber mpya.
Narudia, Amber yule ni yule yule. Kuna utofauti ambao umebadilika ni kwa mwanangu tu. Kumwangalia mimi ku play part. Mimi natakiwa ni play part kama mama ni kwa mwanangu. Sio kwako wala kwa mtu mwingine yoyote. Mimi ni yule yule.
Okay, sawa. Amber, natamani ufahamu mziki wako trending. Sasa hivi watu wanatoa EP na vitu vingine, tutegemee kitu gani kwako?
Of course EP lazima na vitu vingine lazima. Mimi nishakuwa tena sasa hivi nahitaji vitu vikubwa sana sababu sasa hivi naangalia watu wawili. Nilikuwa najiangalia mimi kwanza. Kwa sasa hivi na yani mimi afu na mwingine ambaye nikatoka ndani yangu mimi. Mzee, hivyo vitu lazima ili tuende international zaidi.
Na for this time around sasa hivi collab, kuna baadhi ya watu wengi tumeona wanafanya collab za nje ya mipaka ya Tanzania. Vipi Amber, ipi ni mipango yako kwenye upande huo?
Hakuna asiyependa msanii yoyote ana ndoto za kufanya collab nje ya nchi, ya kufanya nyimbo yake hiyo kubwa hiyo nzuri na hit. Hizo zote ni plan ambazo ziko ndani. Lazima ufanye hivyo vitu ili kufika ile level ambayo wewe unahitaji. Yes.
Na kwa Tanzania tukiachana collab za nje, ni msanii gani ambao sasa it is your dream kuhakikisha kwamba umefanya naye collab kwenye maisha yako ya muziki?
Jux.
Why Jux? Kwa sababu tumekuona na ukaribu sana na Diamond Platnumz, umekuwa ukipost, umekuwa ukiandika baadhi ya inspiration. Kwanza siku hizi umeandika inspiration ya Amber, imekuwa kwa vipi?
Ah, sasa unajua mambo ukiyapitia. Of course, then natamani Jux, of course hata Diamond pia natamani sana. Yes. Unajua kufanya kazi na Diamond na Jux na kuna nani watu ambao wameshafanya kazi ndio watu fulani international. Kwa kupitia wao unaweza ukajikuta umefanya kitu au mtu mwingine akakuona zaidi. Watu ni wengi, sio tu mmoja. Kuna RAYVANNY, Jux, kuna yani ni watu ambao washakupita kiukweli. Kwa lazima uishi kufanya nao kazi. Yes.
Kwa sasa hivi Amber, ninapopata nafasi ya kuweza kujipa list ya warembo ambao wanafanya vizuri kwenye industry, Amber ni sehemu ya watu ambao siwezi kujisahaulisha kwamba yuko kwenye listi, lakini wengine wanaofanya ni wale ambao wanakuwa chini ya usimamizi wa recording label. Kwa Amber kama Amber limekaa vipi?
Siwezi kuanzisha ya kwangu wakati sijai kuwa kwenye lebo kubwa ambayo labda mimi represent mimi. Ikitokea lebo ambayo nataka kufanya kazi mimi, of course na nahitaji. Kwa sasa hivi nahitaji sana. Na uhitaji huo kwa sababu siwezi kufanya kila kitu peke yangu. Huwezi kusimama tena.
Yeah, nimeona RAYVANNY.
Huku uje uwaze nini? Kwa hiyo ikitokea kwa lebo mimi I'm ready.
Nimeona RAYVANNY amefanya exclusive interview juzi. Wakati anafanya exclusive interview akawa ameulizwa swala la wasanii ambao yeye angaliwahitaji. Akasema kuna wasanii ambao nishawahi kufanya nao kazi na ambao sijawahi kufanya nao kazi, lakini wana uwezo mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Lakini miongoni mwa wale ambao HAS_BILLION wafahamu, Amber she is one of them. Anafanya vizuri. Je, unaweza kuwa tayari kufanya kazi na RAYVANNY?
Sana. Hata nikiamka asubuhi akiniambia njoo next level utaona nini mlango pia hapo umefunguka hata changanyikiwa. Of course RAYVANNY ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Kwa anaelewa hustle zetu. Anaelewa jinsi, anaelewa nadhani. Sijai kuongea hicho kitu sana, nadhani ni watu ambao tunajuana, tunaelewana, yani anaelewa. Yeye kaanza, of course mimi na uhitaji wa sasa hivi kuwa katika lebo kubwa. Lebo katika lebo sasa hivi ukitaja na ile ni kubwa, ni moja wapo ambao wanasema ni lebo kubwa. Na wish kwako ni ile lebo sana. Na nahisi tunaweza tukafanya kazi sababu tuna chemistry, tunaweza tukaendana pia kibiashara. Yeah.
Hivi wewe na RAYVANNY mnatokea mkoa mmoja?
Of course. Tunatokea mkoa mmoja na pia ni watu ambao ni washikaji sana, tumepitia shida sana, yani tumepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo hivyo.
Kuna vitu ambavyo ningetamani kufahamu kwa Amber. RAYVANNY amekuwa akifanya mziki ambao tunauona ni mzuri of course, lakini pia unaenda internationally. Amekuwa akiuza sana kwenye platform zingine za digital. Vipi kwa Amber, kuna chochote ambacho unajifunza kutoka kwake kwenye hilo?
Kwanza hicho ni cha kwanza. Mimi zamani unajua mwanzo nilikuwa sijuaga mambo ya digital. Kwa sababu nikawa naona vile sana, nikawa namhitaji mtu wa pembeni au kunielekeza vitu vile. Yes, lakini kile kitu ambacho mimi mwanzo nilikuwa sikijui, nimekijua kwa RAYVANNY pia. Kuna hela zaidi. Kumbe kuna hela tu, tutegemee, usitegemee show. Kumbe kama kuna platform, kuna sijui nini, kuna yes.
So mwanzoni ilikuwa ni kawaida tu. Na vipi kwenye masuala ya show Amber, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wanasema wasanii kipindi cha nyuma walikuwa wanategemea show na show zao zilikuwa ziko limited, wanapangiwa gharama na vitu vingine. Mtu anayehitaji kufanya kazi na Amber kwenye upande wa show, gharama zake naye pia ni kama zamani, sasa hivi anakaza sana.
Mimi sijai kuwa na gharama za zamani au za sasa. Waliofanya kazi na mimi wanajua. Mimi dau langu ni moja tu. Na nikisema na kuna vitu vyangu navihitaji, na wewe utasema vitu vyako navihitaji, nafanya kazi yako, tukimalizana mimi nasepa. Sinaga mazoea na mtu kwenye kazi yangu. Yes.
Okay, sawa. Naomba niseme kwanza asante, lakini pia nikuulize swali moja kwa upande wako. List ya wanawake na wafahamu vizuri, list ya wanaume ambao wanafanya vizuri, wanaume wanaofanya mziki, amini wanamziki wa jinsia ya kiume, ambao wewe unaweza ukanipa list ya watu watano ambao Amber na wakubali.
Sasa hapo ni upenzi. Unataka sasa
Tunazungumza kile ambacho Amber anakipenda. Amber kama Amber, maana hapa nazungumza na mrembo wangu Amber.
hivyo, unajua utataja wengine utawasahau, wengine wanao wataona mwanangu vipi. Watu ni wengi, kila mtu unamkubali kwa staili yake. Kwa mimi kusema tu nani nani namkubali, nani nani hamna.
Tusiwape namba moja kwamba huyu ni namba moja, namba mbili, lakini who you love.
Wengi, hata wanawake ni wengi. Wanawake always, wanawake ni wachache. Kuna Nandy, Lulu Diva, Zuchu, kuna nani mwingine tumemsahau? Ruby sijui, yes, kuna mwingine nani nimemsahau. Mimi mwenyewe sijasahau, Gigi sijasahau, yani tuko wengi, yani so siwezi kutaja mtu mmoja. Kila mtu nitamkubali afu nitamhitaji kwa muda wake. Kila mtu ana gap lake la kukaa. Yes, hata wanaume hivyo hivyo.
Lakini kwa sasa hivi Amber, nitaje tu mwanaume ambaye sasa hivi anakufanya ufikirie sana mziki kuupeleka mbali, ukitazama utendaji wake wa kazi kwa Tanzania, mwanaume anayefanya mziki.
Yaani hapo unaenda ni Platinum. Yaani Platinum tunamwangalia kuanzia. Nani sasa utaongea? Hebu niambie wote wametoka kwenye kitovu chake nani? Anabishana Konde, Konde katoka kwenye kitovu cha nani?
Simsahau Alikiba.
Of course Alikiba. Alikiba, lakini
Mbona unasita?
Alikiba ndio, lakini kuna vitu Diamond bwana anapitia, unaona kabisa moja sijui, lakini nyuma pazia, lakini no. Diamond is the best kwangu mimi.
Kuna baadhi ya skendo watu walisema kwamba Amber anampenda sana Diamond kwa sababu anatamani kuingia recording label ya Wasafi. Hebu waambie wanaokusikiliza.
Kuna mtu asiyependa? Asiyetaka nani? Kuna msanii asiyetaka? Mwingine anatamani hadi kuwa msanii aingie hiyo nini lebo sijui ya Wasafi. Kila mtu anatamani. Hakuna anayetamani sehemu mbaya. Sehemu nzuri. Asali ingekuwa chungu hata watu wote wasingekuwa wanaipenda. Vitu vitamu ndo vinapendwa. Pale kuna utamu, kuna vitu vinaenda. Unaona kabisa vitu vinatoboa. Yes. Hamna asiyependa.
Bwana, nakubali sana Amber. By the way, asante sana kunipa airtime ya kuweza kupiga nayo exclusive interview. Naomba uambie wana HAS_BILLION wanaokutazama right now ni kitu gani ambacho inabidi waki expect kutoka kwako this year 2021.
Wasubiri tu, wasubiri nisainiwe na RAYVANNY biashara iishe.
Usisahau kusubscribe, kulike